I know I'm handsome, but are you okay? Nini hiyo kombe kuna?
Unajua ni wewe umejijazia uko handsome. Mimi nimesema
No, si unajua.
najua niliwahi kuambia umbwa wewe.
Kwa nini una blush? Kwa nini una blush? Angalia kamera.
Angalia hii ng'ombe.
Unatetemeka? Bubu unanipea weird vibe.
Marriage work ukiapproach kama transaction.
Talk to me, sir. Mimi nasema tuko unauza unauza, kama unapeana unapeana, kwa sababu the truth at the end of the day ita come out. The problem with the truth is that inakujaga late and no one will come and apologize after tarnishing your name. Hakuna is kwa hivyo.
So unaonaga ile deo unakaa, hey, come on my face. Watu wa vasectomy unaona kitu kama hiyo, unakaa hewa. Allegedly. Ala.
Okay, but kwa nafikiria niko 36, it's okay. That tuko na
Unafika nini age ya kulaani watu unaona mtoto. Unajua ni weird.
Podcastish, we are back. Nini?
Speed.
Be professional. This is the last episode we are shooting with you, sir. We will miss you.
Mimi ndakumiss by the way.
Unajua tuko about kuomoka.
Mimi ndakumiss.
Utakuwa unatuona huko sijui tuko na show speed huko na Kaisenatu huko nasema mazee ma boys mazee nimewajenga episode ka 24.
Mimi naona ndakumiss.
Tutakumiss mazee.
Kutukanwa sometimes.
Tutakumiss mazee. Ladies and gentlemen, we have Danny Igiza and this is our last episode shooting with our beloved director. Anajulikana kama Danny Igiza. Go follow him on Instagram. Amesema ametucut off this year. So this is the last episode. Tuna shoot na yeye.
Yeah.
Podcast is just back. It's just back. Podcastish, we are back, but our director is not. Our director ametuambia adios mi amigo.
Our director is gone. Amesema is a
So kuja basi uonekane kwa set basi ndo ajuage mtu anatuchukia.
kuja hata waonekane wasaje tu wanasikiaga tu matusi behind the scene.
Unajua tutaweka picha yako. Tutaweka picha yako hapa. Wajue tu. Amesema love wins, so anaenda Maldives.
Love is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing. Can we start?
Tunaweza anza. Imenikumbusha tu mbali nimewahi fall in love.
Aroshe fall in love. Your ninjas, welcome back. Of course, this right here is the PodcastISH reporting live and direct from 2100 Nakuru City, Big City, Pink City, you name it. I go by the name emosnjoroge, your favorite host, aka Mr. Ninja.
Favorite host Bobizo Mainizo to the Shizo, fantastic, Phantasmagorious, ardent Arsenal fan, super host.
When ni favorite host wa nani?
No, nimecheka tu hiyo part ya favorite host.
No favorite host wa madem tu.
Oh, yangu za ni super.
Super una kwa nini?
Si super host.
Hii club moja tu Webex kwa super host.
Sija host moja mbili so far.
Okay, Webex na Narok.
Ya Narok, Wave, Chili's,
Narok huwezi kuwa super host. So technically, I was being told by my friend that ukienda Narok, nduru hapa kwanza, shangwe vigelegele pale, nderemo pale, zile mavitu za kuvalishwa za graduation mashingshing hapo, nduru, shangwe, vigelegele, nderemo.
Mademu wa Masai. Ai. Ayoko we nasieku wako kwa barabara hivi wamepangana.
Uko unaweza kuwa hapo, si shout. Sawa.
Mimi kazi yangu unajua kwa rasta ni kama wawili.
Si shout, kwa super host. Keep calm. Sielewi.
Ni venye nimeoa bro. Kasi ningekuwa nimeoa.
Oh, unakuwa by the way. Oh.
Happily. Of course, lazima uweke happily.
Wewe ni happily married. Happily married. No, unajua.
Na nimetosheka. Na unajua ukifika hii age yangu unatosheka tu because
Now let me ask you, this year, what am I supposed to say and what am I not supposed to say?
About what?
You know, this going also on Spotify. What am I supposed to say and what am I not supposed to say in terms of wewe sasa takikani niongelee maneno ya ndoa?
Kwa nini usiangalie maneno ya ndoa?
Cause sasa unajua uko happily married. Sasa unajua hapo kuna vitu sema.
Za sad marriage.
Zangu mimi.
Na si unaongea tu.
Kwa sababu unajua naweza ongea kitu mama aone aanze zile za na wewe nani unahangingi out na yeye?
Tayari ananiambiaga hivyo, so I make any difference.
No, by the way, acha nikwambie, your wife ananipenda kama blood.
Juu tayari anaonaga video zako.
Hiyo nao najuaga. Ananiambiaga you are the only friend I trust you with Voboy. Ukweli ama uongo? No, ukweli ama uongo?
Which ni weird.
Which weird why is true. First, I don't drink. Second, I'm always working, busy 24 hours. Third, what else? I mean, everywhere I am, napostigi kwa Snapchat na Insta stories. So, I mean,
So kwa nini untrust mtu mwenye akunywi pombe? Mimi na prefer untrust mtu mwenye
not only that, anakutrust na msemo mwenye ana dem ama mama. Inamaanisha nini? Funguaga macho uone udem yako ni anakwambia.
no, ako ni
Because I feel like, hey, Amos ni independent manze, I admire life yenye Amos anaishi. Manze, I wish my husband alikuwa anaishi hiyo Amos life. Unajua?
no, ni facade yenye unakuwa umeweka hapo hivyo.
Facade gani? I am who I am. Mimi niko hivi venye niko mwanangu. Nyinyi happily married ndo mnateseka.
Nateseka juu nini bro?
Because your whole content is about your wife.
Na 99% ni negative. Njahe, kuteswa, kwenda peleka madem kwa room. Kwanza nani anasemaga room, Voboy?
Hakuna watu wasema room siku hizi.
Watu sema room, no, miaka watu si BnB, let's go somewhere kwa, sijui, I don't know.
Watu wasema BnB siku hizi. So saizi for example nikaa nataka dem na siwezi mpeleka kwangu, namwambia aje?
Let me ask, how old is this kachik?
Kagani kale.
Ndo nione kama tusaidia. Kama yako kwa age bracket ya KJJ pia atatusaidia.
Akienda sana as baby kana turn 22 highly.
How old are you turning right now? 25. 25 year old chick.
Ai
Saizi ukikuja uambiwe na mtu tuchukue room. Ina sound aje? Pathetic. Room is so 1500 kakeja, like
1500 na ni dhao.
room is so 1000 atumeingia.
Unaongezea 500. 1500 na kuja na breakfast.
Na kunguni zinaishia wapi?
Haina kunguni. Hiyo inakuwaga tu propaganda ya watu wa BnB walianza hizo propaganda ndio tuache rooms.
Oh. So how is marriage in 2026?
Iko sawa.
Will you recommend?
Mtu aoe. I will never.
Kwa nini?
But kwako naweza recommend.
No, I can't. Wewe unanijua tu siwezi kaa na mtu for long.
Kwako naweza recommend
No, let me tell you my problem. My problem na relationship ni moja tu. Wewe msichana mzima umetoka kwako, mimi kijana mzima nimetoka kwangu. Mimi umenipata tu nikiona maisha yangu fresh, sina ya maneno.
ukipiga umalaya.
No, hata malaya tusiingilie kwanza kwa malaya, tuingie kwa normal.
Si ukipiga maisha yako unamaanisha nini?
No, tuingie kwa normal life. Mimi huamka saa ngapi? 10 11 am. Wewe umetoka huko kwenyu mnateseka, okay, mnaweza kuwa mteseki. Unakuja kwanza kuniambia mnatakana kwenda naamka saa 2.
Early bird catches the worm.
Umeanza kuniambia baka ni naamka saa 2 kuoga. Kwanza kuoga.
Kwani kuna mtu anaamshwa kuoga saa 2?
Married ali nini? So jua she wants the best for you.
Oh.
So nakwambia, babe, so amke uoge, babe, what are we doing for breakfast? Breakfast. Breakfast ni saa 10 ya mchana, ikishikanishwa na lunch. Alafu sasa tunafikiria kama tutakula. Wewe sio umeshanitoa program, kwanza umetoa program yangu. Tumeanzia hapo, sawa? Number 2, maji unadhani inakuja how much hiyo wiki? Maji yangu inakuja, naweza kuonyesha maji yangu kuja 500 per month. So tuko watu wawili hapa.
Unalipa maji 500 per month.
500 per month, yeah. Na anytime ni siku ile siku nakuaga happily married, unajua kuna hizo miezi nakuwa happily married.
Kuna kwa zile wiki zenye nini Alfakar.
Kwa happily married. Alfakar nimekuja nao, maji na shoot to 1000 ama 800.
Umepata mtu ana place ya kulala.
So hebu give me a good reason why ni marry. Haya, toke hapo. Mimi you know what I do. Mimi niko huko ma design kwa laptop pale nikiuliza ChatGPT mambo zangu, alafu naamka nafikiria what brand I should do next, hivyo hivyo. Wewe ushaingia kwa maisha yangu, wewe hakuna brand ushai handle. Ushatokea umeanza ma idea. But I was thinking, what if you twist? Wewe ni nini wewe?
Sasa hafai kukupatia idea.
Yani nisiajepatia afanye. Si tukuje hapa tutulie tu, just be my girlfriend, be your boyfriend.
Akae tu hapo hivi anaona kitu yenye unafanya ikienda wrong ananyamaza.
Eyo ikienda wrong na amenikuta this time and age, kuna kitu yangu unaona ikienda wrong.
Kitu haiwezi enda wrong.
Nini inaenda wrong? Marriage is a nini, relationship I need distraction. That's my point. Mimi sana nataka fanya vice versa. Because I realize sitaji mtu wote wote kwa hii set. Unaona hapa, you know all my friends wako na watoi.
Ukweli?
All.
Kwanza mimi kangu ka 1.9 size bro.
Sitaki kutaja wase wako na watoi.
1.9, 1.9 1 year 9 months.
Si set tuko naye peke yake. Sitaji watu wenye wako na watoi hapa nje.
Watu wenye fathers.
Hata mademo wako na watoi mimi sitaji leo. But let's do research.
Aha.
Tusaje watu wako hapa. By the way, kila mtu yuko hapa yuko na mtoto.
Kila mtu ako na mtoto.
Isipokuwa mimi.
Sasa ukimwaga kwa sewage.
Lakini nao na Wasco wameona watu wangu sana.
Bullets zipiti kwa dirisha peke yake hadi kwa nini ya kwa shower zinapita tu huko hivyo.
Cheki tusiongee maneno nini, niko na trauma. Acha maneno ya bullet. So now mimi nataka, kuna kitu nataka, if I want my marriage to work, this is what I'm going to do. Niulize aje.
Aje.
Ndapea dem ball kwanza. Twende na wewe pole pole. Ndapea dem ball. Alafu nikimpea ball, si watu wengi wanaanzaga na relationship, alafu napeana ball, alafu drama zinaanza. Alafu mnawacho. Unaambia go with that kid, no you go with that kid, no. Unarusha hivi, shika shika shika, mara mwisho dem anamshika sana. Akienda kurusha hivi, kush, kona huko Uganda. Unasema ndatuma child support ya 2K every month. Hiyo si topic ya leo. Wewe unatuma ngapi child support?
Sasa mimi nimeoa naishi naye kwa nyumba.
Oh, unaishi na mama. Hakuna siku yenye unaendaga tu huko unakaa 3 weeks na okay.
Ina depend. Sasa Sasa nikienda Narok ndafanya nini? Si lazima uende long distance, masho. You know, fatherhood is about providing.
Ndoa. Ndoa, Mungu, ndoa.
Fatherhood is about providing.
Haya, tuendelee. Tuendelee, tuendelee. Yaani mtu anapigwa Excel kwa hivi nikiona na macho, huyu ndugu yangu huyu hajalala kwake 3 weeks.
Ah, so sad.
Ah, si wewe. Ai, kuna boys wa mine, kuna boys wangu hakulala
Of course kuna boys. Unajua mimi hata ananishangazaga, unaweza toka aje kwako nyumba unalipa rent.
kwako.
Doesn't make sense.
3 weeks unapigwa Excel kwako.
Ilikuwa 3 weeks, ilikuwa 2 weeks, but mimi alinishangaza juu hata 1 week siwezi enda.
Wewe unajua story wewe?
Si aliniambia.
Oh, hata alikwambia story.
Continue kupeana ball.
Okay, so mimi napeana ball. Alafu nimwambie no, we just go to co-parent. Sawa. We ball nini? Na make sure nikadem Nakuru na mimi nikae Nairobi. Una get? Child support ni nini?
Unampatia ball wapi Nairobi?
Na napeleka Nakuru ni rahisi. Nairobi kuna nini, Thika Super Highway nini, risasi zimeanza kuingia kwa nyumba yangu, so Nakuru. Alafu later on tutakaanisha hivi tu realize aje, ai, mimi sioni kile kitu ina work. Like I always feel like I miss you. I always want you to play with the kid. Na hata mimi nimemiss mtoi. Ay, what do you think? I'm thinking for it to work, equal parenting, we just stay together. Nimwambie, let me think about it. Alafu niende tu kwa nyumba narukaruka juu na furahi, lakini namwambia na think about it. Let me talk to my manager. Alafu sasa my manager ni mimi. Mwasu unaonaje? Sawa, nipige niombe, nimeongea na wazazi wakaona yenyewe it's good for the kid, tukae pamoja. So yeye atakuja akijuaga kanaweza nuka na kashanuka, na mimi najua kanaweza nuka, tuta stick together. Nini? Reverse psychology. Kwa sababu nimerealize wengi wanaanza na relationship, mtoto alafu wanaachana. So mimi nianze na mtoto, relationship alafu tukaisha.
Wanachana.
Nekiodo psychological, nekiodo physics, nekiodo smart people only.
Hii by the way unakuwa umeifikiria sana.
Ni kitu nimefikiria.
Juu hadi kichwa inatoa moshi hivi venye umeifikiria.
2026. Let's just talk about real life issues.
No, nasema inakaa ni kama uko steam bath.
Bobo, unajua tunaweza acha kushoot kitu. Director ashatuvuta kazi.
No, sina kwa like nakupatia credit like unafikiria like
Credit nini? Kichwa wangu achana. Wewe mwenye leo hizi mandevu umeambiwa hizi mea.
siwezi mea wapi bro?
Umeambiwa hizi mea.
Kwani hizi ni nini?
Voboy, 8 years uko na mafudhe huko 8 years.
Hizi wewe kwenda.
8 years.
Mi bora mademu wangu, sorry. Mama akishika,
Ha. Ha.
no, tulia, tulia.
Hiyo ijeme.
Unajua mademu wangu niko na mama na niko na mtoto demu. So kuna hiyo. Kwa siku hizi naweza kuwa nimelala tu hivi kanakuja tu kama na get. It's ili kitu huwezi
Mademu wako ni umesema?
wife na mtoi.
Oh.
My women, my girls. Hivyo ndio namaanisha. My ladies, my chicks. Hawezi get hii kitu.
But it's a good thing to have a kid, yeah?
It's a good thing, bro. So akishikashika hivi, yes.
Yeah, it's a good thing.
So
Lakini poa umefanya poa kuzinyoa because they were not growing. They were not. Yani hiyo growth yako na podcast growth yako na podcast career yako zilikuwa zinapelekana hivi.
but nimekazana nao bro.
Unaona vile podcast career yako ina gongo kwa hakuna pe inaenda na ndevu zako ziko
Ilikuwa hivi kidogo nitoe sex tape.
kama kwa kabaya.
Nilikuwa naona hivi siomoki. Natafuta tu kuna demu mwingine na acting baby mama, ka baby mama wangu. Naambia tufanye hii kitu but ni kuact.
Content, yeah.
Like hakuna any feelings involved. Naweza tu Viagra nisijaibishe.
So na
Unajua tena staff ni ya Mkikuyu tena naweza toa kamera hata kabla Igiza afinye record.
hapo ni unajua oh, Igiza ndo atakuwa na shoot.
Kwani nani ana shoot? Ile inatoka 8K.
Haya, siko hajua kuna mwanaume ana shoot hapo.
Ai, si ndio kwamba anasema hey, mgongo imeparara paka mafuta kwanza.
8K. Inauzwa. Sasa nani anapaka mafuta sasa? No wonder porn za Kenya zinakuwa hapo chini. Sababu zinayo director, come to think of it, si ndio?
Sasa director time.
Sababu wanaogopa aibu.
Sometimes director kwa hapo unajua anaona kwa kamera. Na ataona place unaona huku niko Ashi anasema
Anaangalia TV. Anakuambia haga yako imeparara. Kwa sababu lazima achukue angle ya nyuma. So anaangalia anasema haga yako imeparara.
Anaiangalia wachukwagi ya msee, wachukaga ya dem. So si ni dem tapaka kwanza.
Oh.
Wachukwagi, mnachukuaga ya majamaa?
Mkishoot mangwati mnachukuaga haga boy. Porn.
Oh ya.
Porn. Unaacha kushoot?
Ule.
Wewe unashoot za malesbian.
So
Hutaki maneno unaona mwanaume. Hutaki kupiga na wanaume. So uko upige mangwati.
ni shoot tu hapo ni trend Kenya.
But Kenya hazilipi. Labda for trending purpose hazilipi at all at all. Si ndio maana aliacha kushoot, hazilipi kabisa.
Kwani uko na mwenye ametoa zake, huyu mwenye alikuwa ananunuliwa nguo?
So, I have a question. Tukiingia kwa hiyo topic. Ni simu yangu. I have a very delicate question, eh? Na hii usiposhika hauna akili. Okay, unaga but hii usiposhika huna kabisa sasa.
Niko kaa wewe sasa.
Voboy, tutakosana hapa ile hujaiona.
Continue. No, si tuna
Tutakosana.
kwa kutembea na mtu hana akili, si lazima birds of the same feathers hang together.
Two blind people can't lead each other, cannot conjoined. Unlike poles attract. So mimi ndio sponsor. Nimekulipia leo CapCut. 1300. Nimelipa CapCut ama sijalipa?
Unajua sikukwambia kitu ya kwanza na sasa utataka kuiannounce Kenya yote, which ilikuwa standard ukalive uka upgrade ikakuwa pro because umetumia standard yangu for one year.
Nimekulipia. But nimeku upgrade right now. So uko pro. Na even this podcast is about change your life. You're about to get to go pro. Okay? Hata hiyo ngwati ni unataka kushoot, wewe niambie ndakudirectia. Pro.
Unataka kuwa nikipeana hapo?
Director. Hey, sio ni morio wangu.
Serious? Unaweza hapo? Ah man.
Hey, na nakusaik.
Cheers man.
Tutashikana.
Oh.
Nakwambia tu buda piga left angle right. Saizi.
Hata ukiona anapeana stingo mbaya like unaingia hapo unasema ni hivi Voboy.
Nakwambia hii utaibisha the community of Gachagua. Unaibisha Monyoro.
Juu ukweli.
Piga. Unajua ni morio. So let me ask you, sijui topic imetokea wapi but. So saizi for example. Ni for example.
For example.
Ule demu unaactigi na yeye mama ule Modheu. For example, don't get me wrong.
For example, I will never.
Unaona hivi kana kuaga staff iko.
Kafupi hapo kanakaa javelin.
Wewe ndo unasema. Mimi niko for example.
Julius Yego anaweza katupa hivi.
Wewe umeingia kwa imagination zako. Hizo ndio unatamani, unatamani kuchukua mtu mtupe. Hiyo ni shida yako. Mimi siko hapo. Uko imagination, mimi niko kwa for example.
Oh, sawa.
Atokee tu. Tumekaa tu hivi, tunashoot podcast tunashoot peke yetu, hakuna hata director ama nini. Sasa hata akijikuta kazi ni ujinga tu, hata tunotisiki kaa kwa yuko. Hiyo ni story nyingine. For example, tumetulia tu na yeye tu, so unakunywa tu. Mimi niko tu na majuice cola hapo, Del Monte nini. Tumetulia tu ma PS manini, kametokea tu kanasema aje. But then let me ask you guys, kamepiga inaitwa aje mnapiga saizi KC Ginger. Kavi zimeweka show ama county kana kaa kupiga county.
Ama county. Kana sweat.
Sababu kayuko kwa city. Kamekuja kamesweat hapo, kamekuja na ile for example, mimi siko kwa imagination, kamekuja na ile college inaitwa si college yake ile mnajifunika nao kama amevaa ndani.
Trench coat.
Wewe unajua wewe hizi vitu.
Najua hizi vitu ni kuona movie, sio ati nime experience.
Hey, happily married. Anyway, kamekuja na trench coat. Alafu huko ndani kamevaa nini?
Lingerie.
Umejuaje wewe?
Again, movies za Tyler Perry.
Oh, zinakuwa ni kametokea.
I've never experienced that.
Sasa labda tulikuwa tunataka kushoot content kakatokea. Sema by the way, let me ask you guys. If right now nataka kuwapea nyinyi wote wawili, mnaweza kubali? What mimi nishasema yes. What would you answer sasa?
No, mi namwambia ukweli, Mdheu, you are crossing boundaries and I respect my marriage. And hii mipaka umevuka.
Haya, hatumjui sasa yeye.
Oh, sasa yeye sasa.
Sasa tupatane, ametoka pale Chili's nini? Ni stripper.
Sasa mjui sasa.
Sasa tumjui.
Ni stripper sasa.
Ni stripper ametoka pale Chili's Thursday. Ametokea anasema je, you guys unajua mko mnanibamba hapo, wajua mastripa wengi wanaongea na base. You guys mnajua mko mnanibamba venye mko mnani. Tuna simu sasa tuko na mado.
Tuko na madosa hiyo sasa hizi.
Si saa hizi, labda tukutupie coin hivi utafute. Na I like how mko mnanitupia hivi mado nini nini. Will you guys mind? I want just the two of you.
Sasa niko na wewe ama kuna demu mwingine niko na yeye kwa hii situation like ni mimi na mademu wawili hapo hadi wewe uko hapo.
Ni dem. Sasa mimi na wewe, huyo dem anataka sisi wote.
Hadi mimi married. Aha.
No, tu sasa for example yuko married.
Oh, sasa yuko married. Oh.
Oh, yuko.
Ah, ilikuwa inanichanganya.
Au yuko married. Na ni kubaya, uko na kutu huko kuliko nini chuma za KPLC ile uko pabaya.
Ai, kwa ndoa tunapatiwa bro. Nani anasema tupatiwe?
Au yuko married.
Oh, sasa hiyo.
Yuko married. Uko pabaya na dem amekwambia ni aje? Specifically na wapea, lakini specifically mko wawili.
Wewe ushasema yes.
Ai, hata before hata kwa amemaliza swali. Nikwambia fa fast.
Shimo ni mingi.
So is it a yes or is it a no?
Kwani nimejibu aje Amos?
So Bobo unaweza kuwa tu naked na mimi niko tu naked tu tunanyoosha tu.
Na sio umesema yes, wewe ulikuwa umefigure out niko naked.
It was a trick question. It was a trick question.
Weka na hata mimi it was a trick answer.
Unakubali aje haraka? Bobo unaweza kubali tu dem moja hivi.
Mimi siwezi kubali.
Unione tu hivi uchi. Na ikusumbui.
Nani sasa?
Nani? But unajua inategemea.
Mpaka tuna high five.
Tukianza kukaa huko Dubai.
Na tuko mavitu, si ndio? Tuwekelee pombe.
Tuko huko ndani ya cocaine nini nini.
Tunapiga. Na pia tuna support nini talent.
Tuna support talent. Wewe huwezi.
So, hiyo story imetokea hapa. Mimi nilikuwa nataka kutoa nini yangu caption. Caption yangu ni is a trick question. Can you objectify, wakati nianze objection yaona. Can you objectify someone who uses objects? How do you objectify someone who uses objects?
Sijui unamaanisha aje hiyo swali yako?
Mtu akwambiaje, you guys are objectifying me, na yeye mwenyewe anatumia objects. How do you objectify someone who uses objects?
Objects ni sexual objects.
The reason why I'm asking that, kuna dem alikuwa trend juzi. Alafu kidogo umeona video yake?
Hapana.
But be married. Happily married, umeona video ya ule dem Mosere?
Sijaona, nimesikia. Nimesikia.
Yaani anakuwa ameona lakini yeye sema, lakini mama anasema.
Mimi
You see how marriage works? You see why I can't be in this situation?
umeona? Hata mimi nimesikia.
Unajua dem iko na ruhusa kusema aje? Guy, look at that guy kwa TV. Look at that guy, very masculine, anakaa vizuri. Alafu kwa sababu wewe ni mjinga. Unaona kadem kakipita unasema aje? Na dem anakaa fiti. Anakaa fiti. Sasa ni nywele. Anakaa fiti, si ndio? Si wewe ndo muoe. Sipiki hata huku. Lakini yeye akiona masculine anaongea. So again we are posing the question. Today's topic is about couples. Pause again. Wewe umesikia tu. Very good. Happily married answer. Mama umeiona? That is a yes. Unaona how marriage works? Balancing.
Beautiful thing, yeah.
Beautiful thing. Dem akiona anasema nimeona. Wewe ukiona utasema uko unaenda kutafuta nini? Tena unataka nioe?
No, mimi nimekwambia mimi niliona. Mimi siwezi fanyia kitu.
So what's your take about your situation? Yeah. Watu walitoka out, wakina DJ Shito walisema no, just for this lady. Mimi on the other hand nilisema sina pesa ya kuongea hiyo situation. But of course I was not on that side. The only problem is the video to being posted. The whole shenanigans, shida tu ni video postiwa.
Yeah, but hiyo ndio ilikuwa shida, of course.
Obvious. But sasa kwenda kuinvestigate mtu, sijui kama unatafuta mahali anafanya kazi, mnasema freeze asipite airport, all that, alafu Mosare anakuja anashikana na msichana anakuja kudanganya tu dem alikuwa anadanganyiliwa. We saw the video sir.
Kwa nini alienda kwa Kanyari?
Kanyari unajua tamgonga tu.
Hiyo ilikuwa weird.
Ndio sikuombewa toe sins zake. So you know there's a certain age ukifika kadem unasahau dhambi zako zote na kila kitu umefanya unarumrudia Mungu. Alafu hapo unapatana na Amos. Unajua si watu wa kanisa ndio tunaumiaga. Unajua mtu wa club hizi umia. Si watu wa kanisa ndio
But wewe unaweza enjoy ukipata demu kama huyo.
mbaya. Mimi nataka tu Vera Sidika Mokorino. Kama ni kibina cha ameokoka.
Ukweli?
Mimi siwezi mind.
Styles.
Kai pale unajua wanakusuka.
Unataka style gani? Kipara, kilewa.
Huwezi niangalia ukiimba hiyo wimbo bro. Na umeshakubali tunaweza fanya mambo na wewe. You know unanipea vibes weird. Angalia huko. Ati unaniuliza nataka sale gani ukiniangalia. Bob iko 2026 au ni nini?
Unajua uko married. Uko married life. But unajua sio mbaya.
So huyu dem mimi sidhani kuna makosa alifanya kwa sababu alikuwa tumboka, but angedanganyana stories sijui watu walikuwa wanadanganya danganya kwa sababu bado msee alimwambia live, oya bibi yangu akipata hapa atakuunda. So umeniita hapa unaniambia bibi yako. Sisi tuko kwa club, madem wavaagi hizi vitu.
Kweli ili kampuni ya panti ilikufa.
Sisi tunakuwa kwa stage tunaziona tu.
Inavaliwa tu siku ya periods zinakuja.
Pia hiyo siku wavai.
Inaenda hivyo.
Objectifying. Kana kaa ka twist, kana kaa ka twist. Kana ka KSL.
Tampon.
Kwa kana ka tampon sijui. Unajua kuna kanaingizwa na mastyle. Una kakamba tu kana hanga hapo unakaruka tu.
Ala. Kati bag.
Umejua wewe ni katiba kako.
No, nimeget idea. Mimi sijaiona like nimeget
Unakajua? Ya so avagi na I don't think it's an issue of nani anavaa nani havai. Mimi nasema tu kama unauza unauza, kama unapeana unapeana, kwa sababu the truth at the end of the day ita come out. The problem with the truth is that inakujaga late and no one will come and apologize after tarnishing your name. So huyu mzee baka kazi yake karibu avutwe huko. Alafu kidogo tu realize, kumbe dem anafanya ma objection huko.
No, but unajua makosa ni makosa.
Makosa gani?
Si ni jamaa kupost. Okay, the story goes
Jamaa kupost hizo video watu wapostigi. Hakuna gacha nikwambie ndugu yangu.
no, of course chenye ni happen.
From someone tulia, wewe ni happily married, usiongee tutatuma ushindwe kurudi kwa nyumba saa hizi. Wacha mimi take one for the team.
Si naweza enda tuna nai. Again.
Voboy again, what's wrong? Are you okay? I know I'm handsome, but are you okay? Nini hiyo kombe kuna
Unajua ni wewe umejijazia uko handsome. Mimi nimesema.
No, si unajua.
Najua niliwahi kuambia umbwa wewe.
Kwa nini una blush? Kwa nini una blush? Angalia kamera.
Angalia hii ng'ombe.
Unatetemeka? Bobu unanipea weird vibe. By the ni nini bro?
Chimanians.
Ni nini kunaendelea? 2026 kuna wamesemaje huko nje?
Sio ndio unaniita handsome ukasema nataka kuwa pahali tukiboboa dem tukiwa wawili.
Mimi
Wewe mtu wote ameona hii podcast anajua. Watu wote wako hapa wanacheka juu wanajua.
nimesema aje?
Na again mtu amehamia Nairobi, no, hauna flag place yote.
For example, sijui sina kabendera.
Hauna flag, hiyo ndio danger.
Lazima ingekuwa tu huyo partner wako ndo anaweza weka tu simu tukirekodi. Anyway, oh, saa 6 imefika. Ai, imebakisha dakika 10. Ni mbaya. We, imebakisha kabadhi. So, wewe unaona ni what's wrong? Wacha nikwambie, from someone wanatumiago, no, from someone wanatumiago nudes.
No, what's wrong?
Watu wanatumiago nudes washareagi hizo vitu. Hata watu tunarekodi hizo vitu we don't share. Huyu tu ni morio tu wake. Alikuwa tu asikiago hivi ashoto tu mwanzi. Udem, huyu jamaa anatuta udem. Mimi nataka udem. Alafu labda huyu jamaa anamuonyesha udem tu ni dem wa mine tu anipea stuff nikirudi Kenya. So, hebu nione video yenye ulimchukua.
Akamtumia.
Huyo jamaa hata situation yenye yako hata job anafanya hizi share hiyo video.
The story goes.
Watu tunatumia nudes atushare hizo video.
No, but unajua video ya pili ile ya BJ ni yeye aliituma kama as a way ya kucounter. Kumbe akaribu maneno. But the story goes, kuna two scenarios zenye zimetokea. Kuna story yenye imetokea saizi as we speak that ni dem mwenyewe alipost hizo video. Like jamaa alimtumia. Kuna hiyo allegation yenye inatambaa na kuna hiyo allegation ya pili yenye ni jamaa alipost.
Sababu ni kipindi.
Kama ni jamaa alishare kwa group yake, that was wrong.
Yeah.
It doesn't matter kama dem ni poko ama anauza, but as long as hujapatiwa consent ya kusambaza hiyo video,
No, dem ni nini? Dem, yeah, dem ni, but it doesn't give you the right
but so unajua ya kusambaza. But kama ni yeye huyo dem alijipostia, again vitu zinaenda zikipinduka.
Don't believe everything you're seeing.
Yeah.
Alafu wacha nikwambie, saizi mapi imefika, as a man you should understand one thing, no matter what, dem akishasema kitu ni hivyo. Na akisupport kidogo ni hivyo. So be just careful, stop hanging out with some weird people.
Sasa hiyo reputation yako iko ruined juu ya moments za but unajua pombe ndio inatumaga, unajua pombe inakuwa na kaushetani.
Wacheni tu kuhang out with some weird people. Si moments za si moments za ujinga, si moments za ujinga. The only problem, my brother, it was the recording.
Ndio nakwambia, unajua pombe inakuwa na kaushetani.
The problem, usikae ukisema ati ni ujinga kwa fanya. No, ni kuiona before, kwa unveil package. Unaiona kwanza, unajua stuff ndio unaisha nao mtaani. Hapa nakula soft. Shida ni kurekod tu.
Na of course juu alikuwa kwa local na shugo ndio dem alikuwa ameiva hapo hivyo, so of course.
Ndio alikuwa ameongea naye mara kadhaa. Akitoka majua na kuja kula do yake. So ni kitu ilikuwa imepangwa tu, ni ile tu hizi
Alimtoa kwa sasa huko kwa stream kwa hiyo website.
oh, obvious tu matinda tinda ni nini? Hizi vitu watu wanapeana. Ni ile tu ukishikwa. Unaona yani, you see Kenya kwanza wanabambaga, you know, watu wanakulana daily. And you are a product of sex. Hiyo tu kurekodiwa iende nje ndio inakuwa mbaya. Kitu tunafanyaga ina shida. Wewe kuunite wa Kenya ndio inakuwa mbaya. Wewe unadhani ni watu wangapi wanapeana hata saizi?
Saizi as we speak.
Where saizi as we speak saizi ni mbaya. Saizi BnB unadhani zimejaa aje ni
Mbaya mbaya mbaya. Sasa kuna mtu akujua mtu
lakini ama tu hata yuko juu, labda amesimama tu mahali ama si lazima akuwe juu ya mtu.
kwa kichaka.
Oh, but your age requires you to think the only time people are nini ni kwa kitanda na missionary. But it's okay, it's a marriage thing.
Yeah, marriage tuna like we truly value missionary
Lazima ikuwe spiritual. Why?
because it's the God given style.
When atheists, what do you mean God given style?
Unajua ukiona nikiombea Arsenal?
Kwa sababu mnaomba kwa Mungu mgani?
Eh?
You know how hard it is to be an atheist?
Mmoja tu ataenda.
Because bado tuna
Bro, mimi nilikwambia mimi sio atheist. Nilikwambia mimi ni agnostic.
you don't know if God is there or not. But you pray to God.
Yeah, sijui kama kuna shetani, sijui kama uchawi ni real.
But you pray to God.
I pray to anything that itasikiza huko nje.
What do you think about men who go for pedicure and manicure?
For pedicure and manicure. Again,
Juzi niliona wakina wenzangu wakina Chaxi wameenda wakatengenezwa kucha, wakatengenezwa mguu, ilikuwa
unajua kama mwanaume ako na dread ni vibaya sana kuanza kujaji watu wengine. Juu hata mimi napitiaga hizo stereotype. Si ndio?
Imagine hakuna penye tumejudge, nimekuza swali.
No, nikusema ukiniambia what do I think?
Wewe jibu. Wewe unaweza enda kutengeneza kucha, unaweza enda ukae tu utengeneze kucha.
Una get personally. Personally.
Naweza enda kufanyia pedi as long as I involve me kupakwa rangi hizo paints, whatever zinaitwa.
Na kupako clear.
Staki.
Huh. Ni boy.
As long
Ukiona boyfriend amepakwa, amekuja ametengenezwa kucha, afaa paka clear. Si kuna clear na kuna cutex na kuna polish. So
Cutex ni za zamani.
nyamaza. So polish iko bado kwa under clear? Ama clear ni clear tu. Amekuja amepolishiwa but ni clear, si ina rangi. Ametokelezea tu kucha short nini? What your take?
Hiyo tu iko sawa.
Clear iko sawa? Akawa shafanya hivi. So you're safe. Mudhe ukichali yako ikuja kama hiyo ni iko under manicure. Si ndio?
Mm.
Chali yako anatoka afanya manicure ni nini, alafu amekuja amepolish kucha zimepakwa tu clear, si ati red. Bobo yanakaa anaweza paka black hapa, kuna ka trend unapaka black hapa. Nika ku identify wase wako kwa hii nini akina Voboy. Amepaka clear and all that, unaweza, what's your take?
Actually, that's good. Meaning when you safi, you want to be always neat and all that. Clear si mbaya. Bora si sana.
Unataka style gani msupa?
So the beautiful women wanasema iko sawa.
No, hiyo si ni yao. Kwani hao ndo wana define masculinity. Mi kwangu kila mwanaume anafaa jidefine chana feel. Ukifeel una need kupaka mpaka hizo rangi, go for it, bro.
Me funny enough.
Ukifeel una need kutoboa masikio, unajua zamani tulikuwa tunasema sijui ukiweka left uko hiyo chama ingine. Chenye una need kufeel, una need kufanya na mwili yako ni 2026.
You do you.
All the best.
Mimi personally, one of the things ilianza kunimotivate kutengeneza kucha sana ni my lesbian friends. Unajua lesbians wanakuwa tano na vidole. So walikuwa wananiangalia niko na clear, nasema guy you.
Sex toys zao.
Hata nitoe stuff hivi wataki. Unatoa hivi sijui akupiga BJ. Anashika tu mkono, anaanza kusaka tu mkono, anasema your fingers turn me on.
Analamba vidole.
Naambia hey. Naambia no this.
Na sungepaka wengine clear.
Na boy.
Sina kupatia tu ideas. Si wewe unataka, si umesema unataka huko wengine wana assume.
Ni nini? Uko sawa?
Sikupatia ideas.
Who is laughing now? Uko sawa?
Sina kupatia ideas.
Okay. So yeah, my lesbian friends.
But wewe time ulipaka clear, mzazi akupigia simu, ndio nakumbuka tulikuwa na wewe.
Si hata mzazi kunipigia simu.
So ulipigiwa?
Hiyo kuna video mzazi aliona, show yangu aliona video akasema, akanipigia akaniambia, oh, Niki.
Akasema aje? Wai, mwanake wako na dahikete.
Sasa tuliona By the way, haki ya Mungu.
Unadhani kwa akili yake aliona umeingia wapi?
Sina mtu.
Aliona umeingia wapi afu kahamia Nairobi, afu na pako hizo.
Tulienda na Steve Massage, tulikuwa na Steve Massage na Gatani December home. Shosho wangu akaniambia, Niki, Steve za hizo haiko ndani ya man vitu kwa masikio, haulizwi. Hadi ananiambia Steve, wewe uko sawa. Wewe wakania reti wo. Lakini Njoroge Niki. Sijakulea hivyo. Naambia mama nini kucha sijui. Yaani hakuna example, hakuna excuse. Basi ni wa zamani hao. Sasa hivi mind about hygiene.
Jababu, yara ya kiki.
Wewe tena nadhani nileta Steve anajua. Unafikiria aje wewe by the way? Unajua Steve ataona hiki. But Steve amezoea hizo vitu kwa.
Hadi sawa watu wana haya demu ende nao.
Nimekuja na wanaume wawili wamejipaka lip gloss.
So the models.
Na ni model.
Akawa
Hapo nilichoma. Baada hapo nilichoma. Sikuwa nafikiria, napigia show yangu simu. Sijafikiria hivyo.
Sasa unakuta mama yako amefast.
Sasa najua alipiga kwanza ile ya Januari. Januari walikuwa anapiga 20 days. Hiyo najua alipiga. But ameona nini naanza na mtoi.
Ameona nini? Utaanzaje?
Na mtoi. Si dem.
Utaanzaje?
Ni aje, do you want a kid? Yes. I have those people.
What do you want a kid?
Hey. Yali mnakaa mna discuss. Nataka mtoi nini nini, aya, what are you going to offer?
Amos, mi naweza kupatia bet, enda ufanye hivyo. Unaona akishazaa, eh? Naweza taka tuifanye kama social experiment. Unaget?
Tupige when?
Unaona hao mademo wenye wanasemaga, mimi am independent, I only need from you, I need a kid. If you need, you can be in the life of the child if you want, if you don't want.
It's okay.
Hakuna maneno ya koti. Naweza taka kitu moja, Amos, fanye experiment. Wewe patie msichana mimba.
What do you think will be the outcome, sir?
No.
You are experienced, eh?
Patia, unaona hii siku unaenda ku
Ofiso mainizo. Bobo, uko na miaka ngapi? Unajua umekapitia sana wewe. Uko na miaka ngapi sasa hizi?
32.
32. Are you still young? Nimekushinda miaka 2 ama 3. So you're still young.
Ine
Ine. So niko 36, Bobo.
uko 36?
Wow.
Ala.
Okay, but kwa nafikiria niko 36, it's okay. Bobo. 32 uko na
Unafika nini age ya kulaani watu unaona mtoto. Unajua ni weird.
kwani nataka mtoto ndio mlaani ama?
No, so lazima upate ukuwe na mtoto sasa ndio uanze kulaani watoto wengine.
Ndio mlaani watu. Kwani kazi yangu kulaani watu? Can we focus about your Can we focus about what we are talking about?
Si ukianza kuzeeka sio ndio swag.
Is it possible? Unasikia vile nimetulia kwa sababu mimi siku hizi mtu wa Spotify. Siku hizi wanani stream. Unasikia vile nimetulia? Hii sauti yako hizi Spotify. Ila labda ufanye zile advertisement za Airtel. Tunauza screen protector.
Karibia karibia customer.
Wewe labda upige screen protector. Unajua screen protector nataka mtu ana shout na nguvu. Tunauza screen.
Liquid screen protector.
You see, unaona, piga hii kitu. Unaweza piga hiyo job by the way, unaweza ua.
Ah, hiyo ni kilema na maisha. Naingia tu kwa barabara. Shida hizo job ziliibiwa, siku hizi wanaweka ka flash kama rekodiwa.
Technically unaweza mbaya. Kazi si unaweza piga hiyo.
Kanarudia the whole night.
Watalipa corporate hapo, weke Spotify kwa na stream na weke beats. My point is, do you think you can advise someone, not advise someone, if we wind up right now, 2026, from what umeona ziki happen in 2025 and all that, do you think marriage works ukweli, ile genuinely, percentage wise?
Marriage work ukiapproach kama transaction.
Talk to me, sir. Tarudisha hii hapa. Unajua you are talking to couples here, eh? Rudisha hapa.
Ukiapproach na mapenzi,
Now that you're talking about marriage, sikuogopi.
ukiapproach na mapenzi ni blunder. Unafaa approach kama transaction. We are here.
What transaction kivipi mwanangu?
Le?
Ki transaction kivipi?
Kama mimi na wewe venye tunakuja tuna shoot, una feel hivi siku moja una cancel to shoot.
It wasn't unnecessary information.
Una get so sikachi
Ni director ana cancel ligi ama mimi? Kawe na goma.
sikachi siendi kukuandikia maparagraph ama sikupigia simu nikivent, una get ni like na understand ukikosa kufika hiyo point you utasuffer na pia mtu mwenye mtazaa atasuffer.
Kwa status. So now explain to me isa kwa marriage sasa. So transaction aje?
Transaction like mnajua tuko hapa kazi yetu tumekuja procreation. Hii maneno ya mapenzi hakuna, tunakuja tunakulana, tunapata wa kwanza, wa pili, wa tatu, tunafunga chapter, unaenda vasectomy ama bado hakuna haja ya vasectomy juu nashuku hakuna body count ya 300 na mtoto hata moja, hata wewe hata moja, hata wa kuwekelewa waambie, hey, kako na kipara kako wadia. Nothing. Nothing.
Sina mkohaga.
Wewe na drip down, wewe wacha.
Azi drip.
Hiyo kitu inakuwa fertile. Kwanza haunaga do, sasa kama una do fertile inaenda ina transmit hivi.
Azi drip. Kona do, si nimelipa CapCut. What do you mean sina dona nalipa CapCut?
Hiyo ndio unajua kuna rafiki yetu amefukuzwa kwa hoteli ya mabilionea.
Hiyo ndo pesa. Oh.
So nataka kujicompare. Walikuwa wamevaa dinner dress, yeye ameshow up na t-shirt. Kaambia watu unataka kuiba masimu.
Na wewe unajua si mtu akwambia shida za mtu wewe. By the way, sikwambia mashida zangu. So, me am a professional withdrawer na nilianza hii kitu nikiwa 17 years. Na the first chick mwenye nilikuwa naye nikiwa 17 years alikuwa kwa 25. Na I remember very well nilikaa kwa thighs yake.
Ulikuwa how old?
Nilikuwa 17.
Hiyo ulikuwa raped.
Yeah, hata nilifile case the other day.
Hiyo ulikuwa raped.
I'll take advantage of it, you know. Hata siku hizi nakumbuka.
Uko na hiyo trauma.
Sana, sana niko na hiyo trauma. So every time naonaga light skin thick. Nilikuwa nao lakini nikiona na hepa saizi.
It's not a laughing matter.
It's not. I'm laughing out my pain.
Unajua serious hiyo ni trauma, unafaa uende therapy because inaweza kuwa ikiexplain tabia zako.
I'm tabia gani?
Kuchimba chimba kila mahali. Like kila kitu inakuwaga
No. No, bro. Mimi nikwambia hii 2026 ujue tutaongeleshana. Mimi kuna vitu ukiongea tena hapa kwa hii podcast. Nitaongea hata mimi mavitu hapa.
na simu hujaongea.
Unakumbuka ile siku tukishoot tukimaliza akawa amejaa mbaya. Sababu anarudi.
No, hiyo ilikuwa tofauti.
Ati sababu anarudi kwa nyumba.
Karemi sio ilikuwa tofauti.
Sababu anarudi kwa nyumba anajua ile kupashwa anaenda kupashwa.
No, hiyo ilikuwa tofauti.
Mimi unajua mimi have nothing to lose. Na hiyo kitu sijui kwa una za wigi.
Hiyo ilikuwa tofauti. Na si uko single. Si uko single.
Exactly, I have nothing to lose.
So uko single.
No sema kila mahali natoboa toboa hapo.
Uko single.
Kuna mtu kwa ananiangalia.
Nimesema unachimba chimba, nani amesema unatoboa? Nimesema
So kuchimba ni better. So kuchimba ni better. Unajua kuna mtu huko nyumbani anaangalia nimemwambia.
unatoboa. Inaweza kuwa basi unatoboa maisha.
No, kuna mtu huko nyumbani anaangalia.
Unatoboa toboa, unataka unatoboa maisha.
Voboy, kuna mtu yuko nyumbani wakati huu anatuangalia katika runinga.
Nilimwambia I've kept myself safe for her. Because if you have not done these things that you married men do for the past 5 years, you already was a virgin. Sasa mimi niko secondary virginity.
Naitikia tu Emo, saa unataka niseme nini?
No, 5 years ulikuwa kuna wewe.
Mimi nimesema nilikuwa na wewe.
Na kwa nini unanijudge? So 5 years hizi niko secondary virginity. Ama wanaume wana secondary virginity?
Mimi sijaisikia hata.
Kuna kwa secondary virginity?
Sawa, hiyo ni gani?
Ni kama tu celibacy. Ni sawa acha tuulize, secondary virginity inajifungaga? So saizi okay, tuongeleshe kale kadogo ndo kana experience. We ukikaa ka 1 year, okay, 3 years bila, sio ni secondary virginity? Okay, ni ngumu watu waamini.
Uone venye ameangalia, unajua ni Mkamba.
Okay, hata honestly hata ukikaa around 6 months
Kameshikana.
kana, so ukikaa already one year and some like 2 months, hata unaweza bleed.
Hiyo imelock.
Interesting.
It's again painful.
Oh, mtu mwingine
Ni kama unakuwa, it's like you're being
ni kaa you're born again.
Reborn.
broken virginity the second time.
Ay, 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 ay.
Wow. Wow.
Unasikia maneno?
1 year, 2 months.
Wako ulimpataje?
Wangu mgani? Mgani huyo?
No pain whatsoever.
You know.
Deeper.
Goya brother, gonga bwana. Gonga.
Ah, ungetupea information.
Nini unafanya?
Ah, mwanzo ungetupea information.
So anyway, nimeget your idea.
Ni mbaya kwa sababu kuna mahali unataka sikupiga foreplay sana, lakini ananiambia I was ready for you.
Mdau.
Kumbe amepiga piga tizi.
Piga piga tizi.
But anyway, it comes with experience.
Rose flower.
It comes with experience.
Yeah, it comes with
It comes with experience. Unaweza nini? Unaweza fanyia kitu kishapata watoto.
vasectomy. Kukata pipe.
Hey, nikata unakataga.
Hey. Unafanyia surgery kana kato sure.
Alafu kuna kurudi.
Alafu wanaifanya hivi, alafu inafungwa na kamba hivi. Alafu wana tie knot. So after karibu 6 months kanapona, sasa inakuwa ni kama tube hai lead to anywhere. Ni
Hakuna hisi kwa hivyo.
so unaonaga ile deo unakaa, hey, come on my face. Watu wa vasectomy unaona kitu kama hiyo, unakaa hewa. Allegedly. Nilisikia hivyo.
Bwana Bobo hawezi nidanganya hapa nikiwa cha hakuna. There must be something they do in
Hakuna hata kukam. Inaishia hapo hivyo. Si pipe imefungwa.
hakuna. No, hakuna. Lazima this, hebu spell,
Vax. Unajua kwa nini kuna urethra?
andika tu hiyo jina hapo, andike procedure.
Sasa kuna pipe ya mkojo, alafu kuna pipe ya, kuna kwa pipe mbili.
Uongo sana. 2026 no, si tuangalie tu basi.
Hujaiziguza?
Oya. Kuna yako imepotea. Andika tu procedure. What do you mean ati una nini hewa? Kwani ni vacuum cleaner? Kana kulemea pia wewe. Tuko wajinga wile hapa.
Hii simu yako ina nini?
Haina autocorrect kana kusumbua. Procedure, umeandika procedure.
Is a minor surgical procedure.
Wapi?
Usi ndio ianzie hapa.
Amana is a minor surgical procedure for permanent male birth control during a snip. Snip ni kacha chaka. Ah, kacha.
Sawa.
Hiyo si chaka chaka hapana. Hiyo ni movie ya Nigeria. A doctor cuts or seal the vas, the tube that carries sperm from the testicles to semen. 99% effective. Procedure usually takes 20 to 30 minutes. Recovery, most people back on the desk 2 or 3 days. Well, reversal exists, they are expensive, complicated. So hakuna reversal. Kwanza huko tumetoka.
Ni expensive. Kwa kuna mado.
It has zero effect. It works instantly. Protects STI. No. See need for prevention. Tip. Pro tip, stock up on bags or frozen peas. Okay, achana hiyo. Set and forget it.
So kitu msingi as a married person ni very important.
Unaweza piga?
Kabla uipige ni vizuri inform bibi yako unaipiga ndio Again, usishangae bibi yako amemiss periods because
Usimuinform.
sasa usipomuinform utakuja kujua watoto sio wako wengine.
Bwana, usimuinform.
Lazima umuinform. Sasa utakata, utamuinform, utakosa kumuinform na ushakata tayari.
Usimuinform. Yo, my body, my choice.
Kidogo kidogo, I'm pregnant. Kwa hivyo unajiambia we.
Exactly. Wewe uone venyewe mystery ni noma kuliko kumwambia, kwa sababu no, kumwambia
Hiyo itaniuma. Mimi namwambia tu ndio aache mienendo.
wewe acha kucheza safe.
Ndio kama anaenda kucheat anatumia P2.
Unakuja au mwambii,
Anajua nishakata.
unakuja tu hapo unatulia unakwambia, "Kai babe, nimemiss." Unaambia, "Umemiss nini?
Umemiss nini?
Phone call. Umemiss nini?"
What have you?
Anakwambia, "Babe," kwanza sikia, atakwambia, "I think we are pregnant." We.
Unaweza jibu aje?
What do you mean, babe?
Aha.
Unajua mimi msa podcast lazima nipime ndo nitafute conversation ya next episode. Naambia, "What do you mean, babe? I think we are pregnant." Sasa nilikwambia tu ile siku I'm not safe, kakataa. What do we do? There's no problem, babe, to have a third born.
We keep it.
We keep it. Naambia chonjo. Kwanza nikwambie mimi napenda kulearn sana. Mimi nataka yani
Hao watoto wengine utakuwa unaangalia aje?
kwanza napiga mangoto for no reason.
Anapita hivi kwanza unaona dread zina coil tu.
By the way, hapo kwa trade tunaweza kosana. Anatoa nywele wapi? Ametoa wapi hizo genetics? Sasa kutoka hiyo siku watoto wanapiga tu mangoto kwa nyumba. Hawaelewi ni nini? Wewe kazi yako. Kwa nini usomi? Eh? You know you're my son. Nashinda nikiinsist. You know you're my son. Soma kwa bidii. Unangoja. Hebu imagine knowing the truth and then unakaa na msee, inatake how long ndo mna give birth? Oh, 9 months.
9 months.
Imagine staying with someone for 9 months. Anakuangalia kwa macho yako.
Na feel guilty.
Oh, ni kama hiyo ni kitu psychological. Like ifika wewe hapo, si unatoa mpaka kitabu. Kabisa unamwangalia hivi anakuambia baby wewe kashika na kika akikusikia.
No.
Like imagine all this shenanigans.
Hadi unakalalia, hadi unaenda photoshoot ya big bump, unapiga magoti venye wanaume wanapigaga hivi, kama wameshika hivi, inakaa kama umeshika planet.
So ni vibaya. So ni vibaya wakishika. So una judge.
Nimesema ni vibaya, Amos? Nimesema ni vibaya?
Judge wanaume.
Nimejudge mimi. Nimesema masculinity kila mtu ana define venye anataka. I'm not judging anyone. I don't have the right to.
Imagine kukaa na mtu anakudanganya na unajua anakudanganya. Oh, ni kama hiyo ni kiodo. Ulishaona Ozark?
Unajua kuna kudanganywa na hiyo sio kudanganywa. Hiyo ni worse than that.
Exactly, ushaona Ozark?
Hiyo ni betrayal.
Yeah, we got like how many minutes? We got 2 minutes, sir. Ushaona Ozark? Ozark unaona ule jamaa alikuwa na video ya bibi yake akinyoroshwa.
Bana.
Alikuwa anaona daily.
Si alikuwa ananyonga nayo?
Alikuwa anakuja kwa laptop, anakuja hivi anaona tu hivi yake akigongwa tu.
Alikuwa ananyonga nayo.
Daily.
But wanaume wanakuwa na nguvu huku nje.
Daily. So do you think men actually are nini wana forgive nini? Men actually forgive cheating.
Man, we forgive. Us married men.
Can you? Because what is
Uje forgive cheating, Amos? No, tuongeza genuine.
siwezi.
Mimi nimeforgive mbili.
Then again we are Voboy.
Nilikuwa in love 2018. Niliforgive. Nikakaa 2 weeks kama nimekasirika, simruhusu aingie kwangu. Time alikuja kio hivi kwa bed.
For me, I feel
Sasa si nilipata stuff, nilipata na maselka zote. Naambia, you forgive me?
like I feel like respect is everything, man.
Yes.
If somebody respects you, chana love. If somebody is loyal to you ama respects you, kuna vitu hawezi fanya. Na siku atafanya, hautajua. Hata men tuliambiwa, hata men wakicheat, you respect your girlfriend or your wife, design hata ikushika ukicheat. You don't just put it like, hiyo ni kama madharau. Like najua una cheat like afu niko naye kwa nyumba next hapo.
Unafaa unaificha.
Ficha tu, cheza tu game yako. Like ati niko tu na wewe tu hapo tu umelalia kifua na mimi najua, things will never be the same, sir.
Unastukia maji moto, hakuna.
No, things will never be the same. Yani I feel like things won't be the same. Like ndakuwa tu hapo na wewe na feel kitu tu ama kuna tutafanya, things won't be the same.
Ama utakuwa resentful.
Exactly. Ni kama dem ameabort bila kuambia na unajua alikuwa na ball yako, alafu abort.
No.
Things won't be the same in that relationship.
Oh. Yeah.
Hata kama uko unataka maybe mtoto or anything, things won't be the same. These are things are very spiritual.
Ujai notice hata kitu kama accident kama miscarriage ina lead to your relationship inakufa.
Yeah, inatemeka
Is a way inakuwa kitu weird.
Exactly.
Sijai.
In the same way, kuna watu wengi relationship mingi zimework and then the moment wanapata mtoi, hiyo tu process and all that, things now are from nowhere they're not working. Like sijui ni nini, there's something about mtoi womb na sijui nini, I don't know. Hiyo ndakuja ku Google. Ladies and gentlemen, this is the PodcastISH. Make sure you subscribe, turn on notification, and right now you can stream this On Spotify, and of course you can watch this live on YouTube. That is the Podcastish KE.
Adios muchacho.